Mwenyezi Mungu amrehemu, na mengine aliyofanya kwenye mpira wetu. Lakini katika kamati ile ya kina Mengi, kiungo mwingine muhimu sana alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo iliyoipa Stars ubingwa, mwana Simba damu, Azim Dewji. Na hapa tutulie tuli, tusikilize machache aliyoyafanya kwa Simba na taifa letu. Ilikuwa mwanzoni mwa miaka ya 90. Nafsi ya Azim ilimsukuma kutaka kuisaidia timu ya taifa, lakini alipokwenda kwa viongozi waliokabidhiwa timu wakati huo, aliambiwa haya.
Mwaka ambao niliingia kuifadhili Simba kwa mwaka 91, na hasa nilikuwa nataka nisaidie timu ya taifa, lakini nilipoenda siku zile bendera Tenga alikuwa na caretaker committee. Kwa hiyo nikaenda nikamwona, sasa bwana, mimi nataka kuisaidia timu ya taifa. Yeye akanishauri kwamba timu ya taifa haiwezi kuwa imara kama hatutakuwa na klabu imara. Kwa hiyo wewe nenda kachague kati ya Simba na Yanga uwasaidie, ndio timu ya taifa itakuwa imara. Sasa mimi tangia utotoni nilikuwa naipenda Simba, kwa hiyo nikaamua kwenda kuisaidia Simba.
Baada ya kuanza kuifadhili Simba kwa mapenzi mema kabisa, ndipo hapo chama la kimataifa Wekundu wa Msimbazi liliweka historia ya kuwa na kikosi bora sana na kuanza kutoa vikombe. Kwa kuweka kumbukumbu sawa, ni chini ya ufadhili wa Azim Dewji chama letu lilitinga fainali ya kombe la shirikisho CAF. Ilikuwa mwaka 1993 tulipocheza na Stella ya Ivory Coast hapa Dar, lakini kimazabe mazabe, papatu papatu, Stella wakachukua kombe. Licha ya juhudi zake za machozi, jasho na damu kujitolea kwa timu yetu, baada ya mechi ile, wanadamu wenye kupenda shari walimshambulia Azim kwa maneno kibao, lakini licha ya maneno yale hakuacha mapenzi yake kwa Simba. Siku zote Simba iko moyoni mwake.
Mitume hawakuachwa, itakuwa mimi. Rais Magufuli anazungumzwa vibaya, itakuwa mimi. Kwa hiyo wazungumzaji wabaya huwakosi.
Kumbuka miaka ya 90, changamoto zilikuwa nyingi kila mahali. Timu ilikuwa na hali mbaya, lakini Azim Dewji aliibuka kuifadhili timu yetu, akatengeneza kikosi imara, tukapata matokeo chanya. Hakusaidia Simba pekee, bali hata timu yetu ya taifa ilifaidika sana kwa nguvu yake.
Kwa hivyo ukweli ni mtu kama huyo lazima sisi tumheshimu na awe kwenye kumbukumbu ya Simba. Kwa nini Simba? Ujue kwamba tuna historia kubwa. Simba mwaka huu itatimiza miaka 84. Lakini kwenye hii miaka 84 lazima tujue kwamba nani ametoa mchango wake mkubwa. Kwa mimi nimeona kwamba Azim ametoa mchango mkubwa sana, na ndio maana tumeona ni vizuri sisi kama Simba tumu appreciate na tumpe hiyo award ya heshima na kumheshimu na kumkumbuka kwa yale ambayo aliyofanyia Simba Sports Club.
Na mtukuombe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ukiambatana na mgeni wetu rasmi, tafadhali mje kukabidhi tuzo hii ya heshima kwa Azim Dewji.
Makofi kwao wakati wanakuja hapa mbele kwa ajili ya kuweza kukabidhi tuzo hii. Karibu sana. Karibuni sana. Makofi tafadhali makubwa sana. Like father, like son. That's the legend that you want, legacy that you want to leave behind. Thank you so much, Mr. Dewji Azim. Yeah. Makofi tena nafikiri angeongezeka kwa sababu ni mfano bora wa kuigwa. Wakati ya, labda mzee Azim, si vibaya tukasikia neno kutoka kwako. Unajua tumesikia kutoka kwenye documentary, lakini Neno japo live tu. Karibu sana.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana asifiwe. Nasikika?
Yeah. Thank you.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi kwa kweli namshukuru Mohamed kwa kunitambua mchango wangu, lakini nimefurahishwa sana uchezaji wa Simba mwaka huu, na naamini kabisa kwamba Simba mwakani, Mungu akijalia, watafika mbali na tutasaidiana ili tuweze tukatekeleza agizo za Mheshimiwa Rais kwamba tulete kikombe hapa. Mwaka 95 tulijaribu tukafika, lakini tulikuwa na watu wachache sana ambayo tulikuwa tunasaidiana, lakini safari hii kuna watu wengi ambayo huwa wanaisaidia Simba. Kwa hiyo nguvu tukikutanisha, basi inshallah Mungu akisaidia tutaweza kufika mbali na kuchukua kikombe. Asanteni sana.